Sasa hivi hatua tulionayo ni hatua ya uchaguzi wa viongozi wa mashina, ambapo tunamchagua mwenyekiti wa shina, katibu wa shina na wajumbe wanne wa kamati ya shina. Na chaguzi zimeshaanza maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Ruvuma. Zoezi hili linaenda vizuri sana, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zilijitokeza hapo awali, lakini secretariat ya CCM kwa ngazi za kata, wilaya, mkoa wamejitahidi sana kutoa maelekezo ya mara kwa mara na kurekebisha pale kwenye kasoro zilizojitokeza, na hatua sasa inaenda vizuri. Mpaka mwishoni wa wiki hii tutapata takwimu sahihi sasa ya mashina mangapi yameshafanya uchaguzi na mangapi bado, lakini mpaka sasa zoezi hili linaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa tunazozipata kwa kila wilaya. Inaenda vizuri. Kulikuwa na maeneo machache yalijitokeza baadhi ya wanachama kutohamasika kuchukua fomu. Lakini baadhi ya maeneo, baadhi ya wanachama waliweza kuchukua fomu, mwanachama mmoja labda au pungufu ya wawili. Lakini kama viongozi tumeendelea kuhamasisha wanachama wajitokeze kwa wingi. Na baada ya hamasa kubwa ambayo tuliifanya kupitia ziara yangu ambayo niliifanya kwa halmashauri zote, niongee na halmashauri za wilaya, kwa maana viongozi wa chama wa kata walioshiriki vikao vile, tunaona kwamba wanachama wengi wamejitokeza. Utashangaa kuna shina moja inayojitokeza mpaka wanachama 6, 5 wanagombania nafasi moja ya uongozi. Kwa hiyo kwa hilo tu unaweza kuona kwamba watu wana mwamko mkubwa sana. Na wito wetu kama viongozi wa chama kwa wanachama wetu kuendelea kujitokeza. Sambamba na uchaguzi wa mashina, tuna uchaguzi wa ngazi za matawi kwa jumuiya za chama, UWT vijana na wazazi, nao unaenda vizuri katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tumekubaliana katika ofisi yangu ya mkoa kwamba wiki ijayo tutapata taarifa walao ya awali ya kuona hatua tulizofikia katika hatua hizi za uchaguzi. Kwa hiyo kwa upande wa uchaguzi tumekwenda vizuri na tunaendelea vizuri. Na tunaendelea kutoa wito kwa wanachama kwa ngazi ambazo zinafuata, kwa mfano katika ngazi ya matawi kwa Chama cha Mapinduzi, na ngazi za jumuiya kwa nafasi ya ngazi ya kata, wajitokeze kwa wingi wanachama, na wakijitokeza wanaweza wakanufaika kwa sababu watakuwa wameteuliwa kugombea na watatimiza haki yao ya msingi ya kugombea nafasi katika nafasi mbalimbali za chama. Na kama ambavyo hivi karibuni tumesikia maelekezo na maagizo ya viongozi wetu wa ngazi ya taifa, tumemsikia makamu mwenyekiti wa CCM taifa, Mheshimiwa sana Abdulrahman Kinana akitoa maelekezo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi unaoendelea. Lakini pia tumemsikia katibu mkuu wa CCM taifa ndugu yetu Daniel Chongolo akitoa maelekezo pia ya kutoa msisitizo juu ya usimamizi wa chaguzi zinazoendelea na kuhakikisha unafanyika uchaguzi wa haki, wa huru na amani ndani ya chama chetu na ambao hautakuwa na mizengwe. Na bahati nzuri katika mkoa wetu wa Ruvuma hakuna hiyo mizengwe ya baadhi ya viongozi kuwanyima wanachama fomu au kuficha fomu. Hizo taarifa sisi kwetu kwa Ruvuma hatujazipata, lakini kwa kuwa viongozi wa ngazi ya juu wametoa maelekezo na maagizo kwa nchi nzima, na sisi kwa ngazi ya mkoa tunatoa maelekezo pia kwa ngazi zangu za wilaya, kata na matawi kwamba jambo hili kwa mkoa wa Ruvuma hatupendi lifanyike na wala lionekane lipo, kwa sababu hakuna sababu ya watu kuficha fomu. Na bahati nzuri ngazi ya mkoa kwa chama na jumuiya tumezalisha fomu za kutosha, tumezipeleka kwenye ngazi za wilaya, kwenye ngazi za kata huko.
Na tumewahitaji ngazi ya wilaya pia watusaidie kuzalisha baadhi ya fomu za kufika huko kwenye matawi. Na jambo hili wala halina tatizo kuhusu fomu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuficha fomu wala kumnyima mwanachama yoyote fomu ya kugombea uongozi, kwa sababu nia yetu tuone upana mkubwa wa demokrasia ndani ya chama chetu inatendeka, na sio inatendeka tu, inatimizwa. Kwa hiyo kwa jambo hili kwa mkoa wa Ruvuma si tatizo, na tunatoa wito kwa ngazi zingine zinazoendelea huko mbele, kwa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Muda ukifika, wanachama wachukue fomu kwa nafasi ambazo wanaona wanatosha, baada ya kujipima kwamba nafasi hii mimi natosha kugombea, basi gombea. Vikao ndivyo vitakavyoamua, vikao vya uchujaji, vikao vya uteuzi na hatimaye vikao vya uchaguzi. Hivyo ndivyo vikao vya kwa mujibu wa kanuni zetu za chama na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anazuiliwa kuchukua fomu, na isitokee mtendaji yoyote au wakurugenzi wa kampeni wa ngazi hizi zote za matawi, kata, wilaya na mkoa, ikatokea mmojawapo anasema kwamba fomu zimekwisha, hatutamuelewa, kwa sababu tunayo fursa ya kuzalisha fomu za kutosha ili kila mwanachama mwenye nia na mwenye kujipima kwamba ana uwezo wa kugombea nafasi anayofikiri inamfaa kuwatumikia wanachama na wananchi, basi anayo haki ya kugombea.